Crestline TV. Crestline TV.
Yo guys, mambo vipi? Kama kawa mnaendeleaje na familia? Naamini ni njema tena, fahari yako naamini Crestline Media. Mtangazaji wako ni Tommy, unawaona mbele yako ni Nyago pamoja na Feko Amadan. Ilikuwa ni Mei 30, ilikuwa ni babu kubwa sana, ilikuwa ni ndoa ya brother yetu familia, my brother from another mother, Nyagoman pamoja na Malkia Zuu, lakini imekuja kufika Juni leo 24. Naamini mitandao ya kijamii taarifa ziko nyingi sana. Kama hujapata time ni wa kwanza kukusanua. E bana, ni big sana, ilikuwa ni Nandy Festival. Tunaweza kupata mwaliko kwa wapenzi au wadau wa muziki, lakini pia kama wapenzi wa muziki mzuri na content creators wa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu ambao mnataka kutusupport pia, naamini hii ni kubwa sana. So tupige na story tujue deal ilikuwaje, mchongo ulikuwaje hadi kufikia Mei 30 kwanza tukamaliza, lakini sasa hivi ni Juni 24. Mambo vipi she?
Fresh.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu mzee.
Eh bwana, vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Brother, mara ya mwisho lini nimekukaa na wewe kupiga story kama hivi?
Ah, sikumbuki.
Kweli. Okay, tuanze na hiyo mchongo mzima. Mei 30 tulimaliza, lakini sasa hivi ni Juni 24. Vipi kwanza kwako post ile ilikuwaje? Kabla ya pale walikucheki au ulikuwa mishe vipi tofauti na hiyo?
Ah, mimi sijawahi kuenda kwenye tukio sijachekiwa. Ah, mimi sijipeleki mzee wangu, lazima nipelekwe nifanye kitu. Oh, mimi sio tu msanii bali mimi ni kioo. Kwa hiyo mimi nikianza kujipeleka kuna watu ambao kwa nyuma yangu na wenyewe watajipeleka. Kwa hiyo mimi natakiwa mimi niwe nafungua vitu. Nikienda wajue kwamba fulani alitafutwa ameenda. Hiyo kwa bure, hiyo kwa kulipwa, lakini kwamba watu wawe wamenitafuta. Siingie kwenye biashara ya watu mzee wangu. Kabisa.
Lakini wa brother, mara ya kwanza ilikuwa ni Baba Levo aliweza kupata invitation yako ya kwamba Nyago anatakiwa usike pale Kigoma, lakini sasa hivi imekuwa ni Nandy Festival. Big up sana, shout out kwako, lakini labda una lipi la kuongea kulingana na haya ambayo matukio yamekuwa yanatupiga sana hapa back to back, ilikuwa ni Baba Levo, sasa hivi ni Nandy Festival.
Ah, najua kwa mheshimiwa ile ilikuwa ni Asante Kigoma ya mheshimiwa Baba Levo na Nandy Festival. Ya mheshimiwa yule ni mheshimiwa wetu, akija sehemu lazima sisi vijana wake tumtafute mheshimiwa bana, si hivi na hivi na hivi na hivi. Ni Nandy vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa Nandy mtu mkubwa, Baba Levo mtu mkubwa. Hizo zote ni sehemu ambazo kwamba mimi sikuzitegemea kuja kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hizi ni bless ambazo Mwenyezi Mungu tu anazileta mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi kikubwa tu nitakachoomba tu ndugu zangu watu support, tujae sana pale Kigoma. Tuwe wengi, sababu sisi ni watu ambao tujana na mashabiki. Tunategemea watu ambao wataenda kutusupport ndugu zetu. Waje wajae pale. Kubwa tutoroke tukaue kule. Kwa hiyo kikubwa bana, nataka tuwe wengi, tuue, turudi, tuje tuendelee na maisha yetu. Kikubwa hata tukaue. Kwa hiyo mimi ningeomba tu hivyo. Na kingine kikubwa, tuendelee kupambania sanaa yetu. Yaani mwana sanaa ndugu yangu haogopi chochote. Ni mwana sanaa ukipata nafasi sehemu ukapambania, haijalishi utakutana na nini, utakutana na nini. Mungu mwenyewe ndo anajua. Kikubwa ukapambania kwanza nafasi yako, hilo tu.
Na imekuwa ni kubwa pia upande wa wife au shemeji yetu Nadi aliweza kumtagi pale kudai kwamba usimsahau mke wako. Vipi kwako ilijenga taswira gani au na maudhui gani ambayo ilisababisha hasa mpaka ikaweza kumtagi mke wako?
Mimi nilifurahi kwa sababu malengo yangu zaidi ni kumfanya Zuu naye kuwa mkubwa kama mimi. Kwa hiyo kama naye watu wakubwa wanaanza kumjua kwamba ni mtu anakuaga na mtu fulani, ni jambo zuri kwangu kwa sababu mimi sitaki kuwekeza sehemu alafu sehemu nisiwe ninapata chochote, watu wasimjui mtu, sitaki hivyo. Kwa hiyo kubwa namshukuru Mungu, wote tunaondoka pamoja. Na sasa hivi nilikuwa natamani hata wasanii wote wa Nyarugusu tukapue, alafu turudi tukajitambulishe wote. Lakini yule ambaye atataka kutusupport aje tukaue. Kubwa tu tunaomba wasanii tuwe wengi.
Mara ya kwanza haikutokea, lakini sasa hivi imekuwa inatokea mara kwa mara. Unahisi tumeweka nguvu sehemu gani hasa mpaka inatokea hivi?
Ni kujitangaza. Sisi tunajitangaza sana watu wa Nyarugusu. Kama hivi watu walikuwa wanategemea kama tena mwanangu. Na huyu ni msela wangu huyu, yani miaka nenda miaka rudi tuko naye. Kwa mimi niliangalia watu ambao wanaonyesha na ushawishi mkubwa. Yupo huyu ambao tukisema watu ambao kidogo wana majina nje. Yupo Feko, yupo Yeluxi, yupo huyu alikuwa na mwanae ambaye anaitwa Kenny. Alikuwa anafuata kwenye nyayo zake. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao tumeenda huko nje kwa tamani wote tuwepo pale. Lakini kuna wengine unaweza kaa mtu anatamani kufanya naye kazi lakini akajikuta brandi wakati wote bado tunalitafuta. Kwa hiyo hutomlazimisha mtu, utachukua ambao unaelewana naye tukaue. Na kama na wenyewe watakuja, mimi kakao sinaga shida.
No.
Yeah.
Okay, nakurudia Feko Madani mwanangu, mambo vipi? Nirudi tena kwako.
Fresh kaka.
Vipi, mwanzo ilikuwa ni safari za kwenda narudi, ulikuwa unakutana na content creators wakubwa kule Dar es Salaam, lakini haikuwahi kutokea kama hii Nandy Festival kuweza kualikwa. Vipi kwako, kwanza imejenga misingi gani hasa?
Ah, sisi tunashukuru sana kwa sababu ni bonge la fursa sana. Yeah.
Vipi, unaweza kuongelea vipi swala hilo kwa ukubwa sana kwa sanaa yetu, sehemu ambayo tumeweza kupiga hatua kwa hali hii hapa?
Hatua inaonekana kwa sababu zamani mtu akiitwa na mtu mkubwa ndo hatua hiyo hiyo, hatua sio mpaka uone hela. Kwa hiyo matukio ndo haya, unaweza kuona kabisa Hatua zinaanza kuvuka mipaka. Yeah.
Okay. Feko Amadan ni content creators mkubwa sana ambaye anatuwakilisha kwa ukubwa. Vipi ushikaji pamoja na brother Nyagomani? Mwanzo ilikuwa ni kama tumepoteana kidogo, tulikuwa tuwaoni pamoja, lakini sasa hivi imekuja kutokea Nandy Festive tayari mshakuwa pamoja. Vipi, kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea kabla, lakini sasa hivi tutegemee nguvu ipi mpya ambayo inakuja kwenu?
Nyago mimi ni kaka yangu, yani ukiachana kwanza na vya ushikaji nini damu yangu. Kwa watu wakiwa familia, kuna mtu anakaa anapambania huku, kuna mtu anakaa anapambania huku, sio kwamba tumegombana wala nini. Familia tu. Kwa hiyo kuna kipindi mtu anakuwa na issue zake, mimi nakuwa na issue zangu. Tukikutana tunakutana, mmoja anaenda huku, yani ndio maisha yalivyo. Ya, hatuna hatukunji yani ya.
Okay. Tuiongelee basi moja kwa moja Nandy Festive kwako, maoni yako au taswira yako na muono wako kwa watu ambao walikuwa hawategemei kile kitu kutokea, lakini imekuja kutokea hafla sana. Vipi, unaongeleaje?
Itatokea tu kwa sababu watu wanafanya kazi. Unajua ukiwa unafanya kazi nia inaonekana. Ukiwa unafanya kazi, yani kikubwa tu tufanye kazi. Kwa sababu waweza kuta msanii yote afanye kazi. Ukiona watu wanawatagi watu, basi hao watu wanafanya nini? Wanafanya kazi. Muziki unafanyika mzee wangu. Kwa ukiwa unafanya kazi utaitwa, yani bidii yako. Kwa hiyo hii ni fursa na hii ni funzo kwa wasanii wengine wanakuwa wanaangalia kwamba tufanye nini watu watuite, kwa sababu waweza kaita mtu ambaye ana umuhimu wote. Ukiona mtu kaitwa, basi jua kwamba huyo mtu ana mchango. Yaani amini kabisa. Yaani ukiona mtu yote kaitwa, Nyago njoo, ana mchango kwenye sanaa ya pale. Yaani anajua kwamba katika Kigoma anaangalia kwanza, kuna wasanii, kuna wasanii. Ukiona umechukuliwa na wewe, jua kwamba na wewe una mchango wa sanaa hapa. Yaani hapa sio kwamba eti Nyarugusu, yaani huu ni mkoa. Kaangalia kwamba niko mkoa huku, ndio ndio msanii gani kachomoa, basi hao ndio wenye mchango. Kwa hiyo tufanye kazi, tuangalie wane bidii, nia. Kuna wasanii wengine ambao wanafanya kazi anayo wanafanya kwa sababu wengine wanafanya. Tufanye kazi kwamba haya ndio maisha yetu. Kazi kama biashara. Yeah.
Okay, nirudi kwa brother. Vipi Brother Nyago, tuamini nini kutoka kwako katika hile ambalo tuliamua kulichagua toka mwanzo?
Mniombee Mungu kwa sababu nimeenda kwenye tamasha kubwa duniani. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa pale tuonekane na watu wengi. Kama tunaomba mtuombee Mungu ni kwa sababu pale ni watu wengi. Unajua pale kuna vitu vingi, ni mara yangu ya kwanza, mara ya kwanza ilikuwa kwa Baba Levo, lakini ile haikuwa kama show. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mtuombee kwa sababu tukamilishe na tuitangaze sehemu yetu, tuwatangaze wana Kigoma. Ni hilo tu ndo ningeomba, na kikubwa ningependa wasanii wote wa Nyarugusu tushikamane kwa sababu hili ni jambo la taifa. Jambo la taifa la Nyarugusu kwa sababu sisi tuna usikunje, tuweke chini tunaharibu.
Usikunje. Yaani usikunje, yaani ukikunja unaweka chuki, tushikamane.
Kwa hiyo kikubwa mimi naamini wote watatushika mkono, tutafanikiwa na jambo litakuwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Niko na Mwanangu Pilato, niko na Zoo, tuko na Janja, na mimi nitakuwa na Bob GM, yule ni mdogo wangu, familia lazima awepo.
Yeah. Okay.
Wengine watakao kuja tutaungana, tutaenda kuwa.
Karibisha.
Kwa hiyo kikubwa tuje wengi tujae.
Tujae na mashabiki wao wenyewe kwa sababu yani kwenye burudani za mwaka huu hii itakuwa ni moja kati ya burudani kali sana.
Tuje wengi tujae. Kubwa kwa sababu si watu wa Nyarugusu tupo.
Tupo na hii unajua kuna kitu kingine usikubali kuhadisiwa na mtu wakati wewe 5,000 yako tu.
Wakati ulikuwa tusikia mtandaoni, walikuwa wanaona 5,000 tu njoo tuenjoy.
Ndaoni tu sasa ndo tumekuja njoo pale. Ni siku moja tu na enjoy kama mwaka mpya.
Lakini watu wa Nyarugusu tumewekea shilingi 15,000. Kwa sababu tunawajua watu lazima waje kutusupport.
Hiyo ipo. Ya wana na hawajawahi kutuangusha.
Kwa wao ni 15,000, wakija mlangoni pale sisi ni watu wa Nyarugusu 15,000.
Ya na sio Nyarugusu tu.
Mpaka wapi?
Mbembe yoyote 15,000.
Yote 15,000. Kwa sababu kwa support wanayo.
Yaani sio Nyarugusu tu, Mbembe yoyote duniani ambayo ipo Kigoma, yuko wapi, aje tusupport pale.
Hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Aje wapi aje tusupport kwa shilingi 10,000 kwa sababu kila mbembe ni tajiri. Yaani ukiwa mbembe lazima ushakuwa tajiri.
Duniani. Yaani ukiwa Mbembe tu ni tajiri.
Sema sisi ndo bado tupo nyuma, lakini sisi wawili kwa sababu sisi bado hatujafanikiwa.
Lakini ndio tunaelekea.
Ndio tunaelekea. Lakini kila wengine wote tajiri.
Lakini wengine wote tajiri.
Tutumie
Usituone tunakaa kwenye hizi nyumba mdogo wangu.
Wengi hapa yani
Watu wameficha hela ndani. Lakini sija katuroga.
yeah.
Turudie kwenye gap ya Bembe to the World, naamini ni hatua kubwa ambayo tumeianza kuipiga na tumeanza kuona mwangaza mkubwa sana. Vipi wale ambao walikuwa naikataa mwanzo, ilikuwa kama ni ndoto sana, lakini sasa hivi tayari matunda yameanza kupatikana. Na maneno gani ya kuongea kuhusiana na hilo swala?
Kikubwa Bembe to the World ina hatua nyingi sana ambazo zinaenda kufanyika. Kikubwa aendelee kutusupport. Atakayetoka kwenye Bembe to the World sisi tunamtoa. Hatuna muda na mtu sisi mdogo wangu. Ukitoka tunakutoa.
Yaani ukitoka ni kama darasa, ukitoka unatoka kwa sababu kwenye maisha mimi siwezi kuforce wewe kama toka.
Darasa ukitoka unatoka. Hawataki kuforce.
Watu unaona katika maisha watu wana nia zao mwanangu. Watu wanaandaa kitu kwa nia. Yaani na ilazimishi mtu kuingia kwa sababu ni nia ya mtu.
Sema waambie
Kwa hiyo ukisema kwamba mimi sasa unatoka tu endelea na shughuli zao.
sasa wafike mtaani waje waache
Wewe ukizembea tu tunaenda na fursa.
wape uongozi.
Maisha yapo hivyo mzee wangu.
Tuiongelee maneno machache basi kwa wanakutazama, lakini pia wote ambao tulipokea taarifa ile kwa ukubwa sana. Unaweza maneno gani ya kuongea, lakini pia tuendelee kuwashauri wale ambao wamekata tamaa katika hili ambalo tulikuwa tunaliamini toka mwanzo.
Yaani amini kwamba kwenye nia kuna nia, kwa sababu kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Yaani tuombe tu uzima, Mungu atupe uzima tu, yaani kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiwa na nia ya kitu Mungu hapo hapo, yaani ukiwa na nia na kitu Mungu hapo hapo anakupa baraka.
Wewe uko wapi? Shuka, shuka uje tukutane.
Baraka.
Chukua hata ndege.
Yaani kila kitu kinawezekana. Nia tu na tumuombe Mungu atupe uzima, basi kila kitu kitawezekana. Yaani kuna watu ambao wana ndoto kwa kama Ronaldo, kuna watu ambao wanakuwa kama Diamond. Tuwe na nia, kila kitu kinawezekana. Leo hii tulikuwa tunamwona Nandy, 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 Nandy.
Ndio hivyo
Leo tunamwona Nandy mi face to face.
subscribe channel hiyo hapo, matukio yote unaona.
Kila kitu kinafanya nini? Nandy big bro, ni mkubwa Nandy, East Africa ni mkubwa. Kwa kila kitu kinawezekana. Sio tunafurahi. Kama mimi mwenyewe nafurahi sana kukutana na Nandy, kukutana na watoto ambao nakutana nao, kwa sababu tunaenda kutimiza ndoto.
Mzee wangu, wewe wakishaacha hela utaona mwanangu.
Mimi nilikuwa nataka kukutana na Nandy bro, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeweza kumfuatilia Nandy bado mdogo.
Sasa hivi ushakuwa, sasa hivi na nyinyi TV kubwa kabisa.
Namuona Nandy, kwa nikimwona Nandy live na enjoy.
Toka kipindi kile yeye na Slay.
Nena sile tuna Nandy mkubwa, yani kuna wengine ambao wanachukulia masiara bro, Nandy ni msanii mkubwa.
Basi kwa mwanangu. Waambie waje nyumbani.
Anaenda Ufaransa kule watu wanashangaa. Ah, sasa ni mimi nashukuru Mungu katika ndoto zangu zingine ndio kumuona Nandy. Wengine wanaona ushamba, wanaona ushamba.
Yaani ndoto yetu imetimia kwenda kumuona Nandy.
Timia kumuona Nandy, sisi wetu
Na dada yetu Nandy naye aliniambia ndoto yake ni kutuona.
yake imetimia. Sasa wewe kama unaona ushamba wewe, sasa kama
Yaani tukigongana hapo.
Sasa je, kama mnaona mnachukulia shamba kumbe tunaondoka watu.
unaona ushamba, wewe ushamba. Sisi ndoto yetu moja ilitimia kumuona Nandy.
Ndoto yetu imetimia. Sasa sijui Zuchu atakuwa na hali gani mke wangu, mimi atazimia nini?
Sababu alikuwa na ndoto kumuona Nandy.
Ndoto yake alikuwa amenipa shati kunioa, lazima nimuone Nandy, na imetokea tena kwa bure.
Sasa kama unaona Nandy imetokea. Mimi mwenyewe mwanangu katika ndoto yangu wa mwaka huu ilikuwa ni kukutana na nani?
Inakuwaje?
Na Nandy.
Nandy na imetimia.
Lakini kweli nimeamini kweli katika vitu ukitia nia.
Naona watu.
Oa.
Oa, Nandy, thanks.
Nandy, thanks dadangu.
Sisi hatuna cha kulipa.
Yaani tunashukuru kwa sababu hii ni moja kati ya ndoto yetu kubwa imetimia
Yaani sisi tunashukuru imetimia. Na kwanza sijui tuachie ngoma mpya.
kwa sababu ya Nandy.
Sababu ya furaha ya dada yetu Nandy, Nyago katangaza ngoma mpya ya shukrani itakuja.
Nandy mpya itakuja, yaani hiyo itakuwa tu shukrani kwa sababu ya Nandy, kwa sababu katika madada ambao wana roho nzuri bwana, ukifanikiwa wengine wanakunja, lakini yeye anakunjua tu.
Ya kwa sababu ya Nandy. Watu wanakunja na tule na watu wengine.
Yaani angalia mazingira watu wako wapi. Tuna
Inatokana na mwanaume mwanangu.
Nenga.
Kaolewa na mtu mzuri. Mwanaume akiwa hivi lazima ambadilishe mke wake nawe hivi.
Nenga mke wake hivi. Kwa hiyo Nenga ni mtu ambaye asante kaka.
Kaka, respect sana, respect.
Asante.
Respect.
Asante sana.
Wanao Wanyarugusu wenye hili vumbi hili tumeheshimu.
Umbi tumekupa respect. Nenga.
Tuna muda tena sisi.
Tumekuheshimu kweli kweli, mwanaume kiboronga. Mwanamke naye anaboronga.
Umemaliza kila kichote. Na atakuwepo blaza. Itakuwa ni umu.
Atakuwepo wapi?
Dogo, sijui kamera tutafika media zetu. Media zote ziwepo kule.
Huyo Nenga atakuwepo pale Nenga.
Ona ndoto nyingi utatimiza kila ndoto, utatimiza kila ndoto yako.
Kweli wale umu tu.
Utatimiza kila ndoto yako. Sipo na mimi mdogo wangu.
Kweli kabisa.
Utafeli wapi?
Eh bwana Nenga, mimi katika watu ambao wanapenda rap zao. Nenga na nakutana naye. Kitu cha kwanza hajanisalimia, nampa rap.
Waambie mtaa wa pili funga geti.
Geti.
Kumbe ulikuwa juu kama ni yeye.
Mimi kwa muona kama blaza mmoja hivi.
Ndio nimekuelekeza sasa.
Brother, naamini sawa sawa jamani,
Waambie ndugu zako wajae pale.
Na mimi leta hapa.
naamini ni ya kwetu wote, itakuwa ni Juni 20.
Kama Nenga nataka kuwepo kwa Bembe wote duniani.
Kwa tuo kama uko wapi safi.
Kama uko Marekani, kata tiketi. Tena ofa ipo, tiketi sasa hivi tiketi zinatoka siku yoyote.
Right. Wote.
Unaweza kata muda wa saa 6 ukaondoka saa 12.
Shilingi 5,000.
Unaenjoy unakosaje bro?
Shilingi 5,000. Unakosaje 5,000 wewe?
Wanazo. Mimi naamini ndugu zangu wengi.
Wabembe tumewekea 15,000.
Mbembe, lakini Mbembe ndio 15,000.
Ni 5,000.
Tanzania wenzetu 5,000.
5.
Na iko hivi.
Dogo.
Na kama una hela jaa nje tu, yaani tunataka watu waoe hata nje.
Janja. Tukitoka pale wajago. Wajago.
Okay.
Mimi naitwa mbuzi anaitwa Pilato. Asanteni.
Asanteni.
Bro.
Crestline TV. Crestline TV.